Ni askari gani mwenye anatembea na panga? Alobi asili cha munyumba. Hatutakubali watu kujifanya ni maaskari na wanatembea na mapanga na marungu na ni wezi na wametuibia. Tunaweza fanya mambo yetu hapa. Sisi hatuendi maandamano. Tulikuwa tunataka kiongozi wetu akuje aone yale tunapitia. Ni kama tuna viongozi, tumerushiwa matear gas. Sasa hata jana tukulala kwa nyumba. Tumeuawa, vijana wetu wameuawa. Na ilikuwa peaceful demonstration. Kitu ya kwanza tulipewa court order. Shanta wasimamishe kila kitu.
Nyumba zimeweza kuchomeka, maisha ya wengi kupotezwa, maafisa wa polisi zaidi ya 47 kuumizwa. Na mtazamaji, hili ni tukio ambalo ni la kuhuzunisha. Ni habari ambazo tumeweza kuzipokea katika meza zetu za habari, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usiweze kusubscribe, kulike na kushare kanda hii ili tuweze kukichenga kituo hiki. Nakukaribisha keti chini tuweze kunongonezana kuhusiana na hili. Baada ya nyumba kuweza kuchomwa na maisha kupotezwa, maafisa wa polisi pia wameweza kuumizwa badala ya kusaidia, na the whole community ama kijiji kizima ambacho kimehusishwa kwa sasa kimeanza kupigana kwa wenyewe, na kile ambacho kinatendeka ndicho ambacho niweze kukuelezea hapa. Ni maeneo ambapo panaitwa Gem Ramula, Siaya County, na hii si vita ya kijamii, ni vita ambavyo vinahusisha serikali, serikali inayoongozwa na Rais William Ruto. Kile ambacho kinatendeka, mtazamaji, ni jambo ambalo lingesitishwa mapema ikiwa wananchi wangeweza kusikizwa, na kinachotendeka ni mwanzo ya yale maovu zaidi ambayo yangetendeka, na kama serikali iwezi kuingilia kati na kusimamisha huu mgogoro, kwa siku zijazo watu watakuwa wakiumizana,
Lakini tunashangaa wanaendelea na mambo yao. Hiyo ndio ilifanya jana tukawa na peaceful demonstration. Si ilikuwa hivyo? Sasa kitu wale wametufanyia ni kuua vijana wetu. Alafu saa hii wanasema ati tulienda kule vita. Seneta, nataka nikuambie huku ni Vihiga, huku ni Wajaluo. Kuna duka hapa, mimi natoka hapa nanunua hapa vitu. Unaona? So tuko kitu kimoja na hii kitu imebeba Mumingo plus Ramula. Unaona? Hii gold. So waliua tu watu wetu, walikuja wamejipanga. By the way, Shanta wametusumbua, wametusumbua, hawana mpangilio.
Kabisa.
Na huwezi toa mtu kwa boma lake by force. Hata mume lazima muelewane na msichana ndio umtongoze. Msichana akikukataa, tafuta mwingine, ni wengi. Usikufe na huyu ati amekukataa. So hiyo ndio shida yenye tuko nayo, na viongozi mtusaidie. Tunahangaika sasa hivi, wamama wako msituni huko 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 huko. Hakuna mtu kwa boma.
Na wanaiba.
Na wanaiba, wamebomoa hii mashini yetu.
Wanakula hadi chakula kwa hoteli.
Unajua sisi tunachimba gold na tuko na akili. Vijana wetu wamesoma. Kuna kijana wetu anaitwa Joff. Ako pale na mashini yake ya kishaga Joff. Walienda pale wakabomoa hiyo kitu, wakaiba.
Ni raia ama ni polisi?
Polisi. Na tunauliza ni polisi gani anatembea na panga? Mimi jana nimekuwa Romoromo nikihudumia wagonjwa. Nilikupigia jana. Nimetoka Romoromo saa 12 jioni. Vijana wangu mwingine amekatwa panga hivi, mwingine amevunjwa miguu, hata bado ako pale analala. Na
kwa sababu maafisa wa polisi ambao wamo pale wameshindwa kucontrol the situation, na kwa sasa kinachotendeka ni kama maafisa wa polisi ndio wanaoanzisha vita zaidi, na kijiji kimeweza kukasirishwa na kuhuzunishwa na hilo, na kimeitikia na kuitikia serikali iweze kuingilia kati, kwa sababu ikiendelea hivi Siaya County itakuwa ikichomeka.
Katika sakata hii kuna wale ambao wameweza kupoteza maisha yao. Biashara kwa sasa zimefungwa katika eneo hili la Gem Ramula, Siaya County, na vita ni vita vilivyoanzishwa baada ya kampuni moja kubwa sana Kenya ya kuuza gold ilipoingia pale na kutaka kuanzisha mradi wa kumine gold. Na kila ambacho, mtazamaji, watu wanahuzunikia ama kinachowafanya kulalamika ni jinsi ambavyo kampuni ilipoingia pale, county government ingepata 20% from the profit, wakaaji wapate 10% na pia wahamishwe kupelekwa pahala pengine. Kile ambacho wanakipinga ni kwamba wanakijiji wanakiri kwamba hawataki hilo kwa sababu wao wenyewe wameanzisha shughuli na wamekuwa wakifanya biashara ya kumine the gold from the same location. Lakini tatizo limeingilia baada ya these are two communities. Two communities, moja ni the Luo Nation, the other one imekubaliana na kampuni hii kuingia na kuanzisha shughuli zake za kufanya mining, lakini hawa ambao ni wakaaji wa eneo hili ambao wanafaa kuhamishwa wamekataa katu kwamba hawataki serikali ama kampuni yoyote kuwahamisha kutoka nyumbani kwao, kwa sababu hata wao hapo ndipo wanapotegemea. Kulingana nao ni kwamba hata wao wako na mazine za kuweza kufanya shughuli ya kufanya nini, ya kumine the gold. Kile ambacho kinawahuzunisha zaidi ni kwamba, mtazamaji, maafisa wa polisi ambao wanafaa kuwepo pale to control the situation kwa sasa ndio wanatembea na panga wakiwapiga wale ambao wanapinga swala hili ama shughuli hii yote. So if you are against the project, maafisa wa polisi wanatembea kwako na kukuumiza wakitumia panga. Hili likawakasirisha wakaaji wa eneo hile, wakachukulia hatua ya kufanya nini? To defend themselves, na ndiposa maafisa zaidi ya 47 wakaweza kuumizwa. Kwa sasa wameitisha serikali iweze kuingilia kati, isimamishe shughuli hii yote kwa sababu they don't want the project, na wamesema kwamba wataweza kujigharimu na they will continue with the mining of the gold because that's what they depend on and they do not want to move. So for now, the community has said no, let them look for another option where they can get different grounds to do the mining. Now, it seems that the people didn't agree with what they are getting as benefits because obviously there's someone behind it. Now, the compensation process is not clear. The relocation promises are not clear. The long-term benefits are not clear. And in Kenya, we know very well that these things have been happening kwa sababu wananchi wanakuja wanadanganywa. Kuna yule ambaye ni the proxy behind the company. When they agree, they move people, they don't do what? They do not compensate them. So the people of this location have said, no, this is enough. We can't continue with this. Let them find a different location.